Umoja wa Mataifa umesema watu 47 wameuawa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kipindi cha kati ya Januari mosi mwaka 2017 hadi Januari mosi mwaka 2018 kufuatia maandamano ambayo yamedumu kwa mwaka mmoja sasa dhidi ya Rais Joseph Kabila. Ripoti ya umoja huo imesema watoto na kina mama ni miongoni mwa waliouawa na polisi. Ripoti imeongeza kuwa kuna ishara kwamba maafisa wa usalama wa Kongo walijaribu kuficha habari za mauaji hayo kwa kuondoa miili ya waliouawa na kuhujumu shughuli za waangalizi wa kitaifa na kimataifa. Ripoti hiyo iliyoandaliwa na shirika la kutetea haki za binadamu la umoja huo imeelezea mauaji na visa vingine vya ukiukaji wa haki za binadamu kutokana na maafisa wa usalama kutumia nguvu zaidi dhidi ya waandamanaji. Umoja wa Mataifa umeshutumu mfumo huo wa kuwakandamiza waandamanaji na kutaka uchunguzi huru wa kisheria kufanywa. Hatamu ya Rais Kabila uongozini ilimalizika Disemba mwaka 2016, lakini hadi wa leo hajaondoka madarakani.